Seif Kaduguda, Simba wa Yuda, kiongozi wa zamani wa timu ya Simba. Bwana, timu iko Morocco, wana mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Kwa upande wako, kwa kikosi kilivyo, safari ya kufuzu kombe la dunia kuanzia kwa Morocco kupata matokeo unaiona?
Hivi kwanza tujiulize, kombe la dunia linachezwa 26?
Ya 26.
Linachezwa wapi?
Mexico,
Mexico tena linarudi kule?
Canada na USA.
Yaani wanaandaa kwa pamoja.
Ya.
Yeah, joint.
Mexico waliandaa ile ilikuwa 90 na ngapi?
86.
86 walikuwa Mexico, eh?
Yeah, 94 ndo Brazil wakaandaa wenyewe.
Ina maana sasa hawa Mexico wanapenda sana mpira,
Sasa
eh? Lazima tuko kama mtu anapenda kuandaa, kwa sababu kuandaa ni gharama.
Sawa. Ndio.
Ni gharama. Eh?
Sasa nchi tatu ndani yake Mexico yumo.
Si ndio ndani yake Mexico yumo.
Ndio maana anasema anapenda mpira.
Ina maana kule mpira unapendwa, lazima tukubali. Kama kitu hukipendi, huwezi kujitokeza lazima utapishana nacho tu.
Lazima upishane nacho. Twende kwenye timu ya taifa moja kwa moja, Kaduguda.
Bana, mpira una viwango. Ukilinganisha kiwango chetu na kiwango cha Morocco, hatuwezi kulingana. Hatuwezi kulingana. Lazima tukubali wale wenzetu. Na huwa nachelea sana kusema wenzetu. Morocco sidhani kama ni wenzetu. Sisi wenzetu tunaweza kuwa Kenya, Uganda, Malawi.
Na hao wenyewe wanatupasua kila kukicha.
Katika michezo mitano tumeshinda mmoja tu. Hiyo mingine sisi tumetoka sare mmoja, tumepigwa mitatu. Lakini kinachotaka kusema ni kwamba tunacheza na mtu ambaye inawezekana Morocco ndio wanashika nambari 1 kwa ubora Afrika, kama sijasahau.
Nafikiri ndio hivyo. Ndio timu ambayo imefika nusu.
Wacha kufika nusu fainali kwa ubora wa mpira wa Afrika, nadhani watakuwa wao wanashika namba 1. Lakini licha ya hivyo, tunacheza na timu ambayo imetuzidi sana uwezo. Wamewekeza sana Morocco kwenye mpira kuliko sisi. Hata ukiangalia vilabu vyao, Raja Casablanca, Wydad Casablanca na kadhalika na kadhalika, bado wako juu. Lakini mpira una siri moja. Mwalimu anaweza akawasoma wale Morocco, akaja na tactical discipline ambayo inaweza ikawadhibiti. Hilo linawezekana kama mwalimu akiwasoma wale Morocco, halafu akaja na tactical discipline ambayo inaweza ikawadhibiti Morocco.
Hemed Suleiman Morocco sasa mwenyewe huyo.
Yes, hiyo inawezekana. Kimpira inawezekana, kwa sababu mpira principles zake ni zile zile. Tunachotofautiana sisi ni uwekezaji katika mpira.
Sawa sawa.
Kadri unavyowekeza sana, manake huwekezi kwenye kucheza tu, utawekeza hata kwenye management, utawekeza hata kwenye technical aspects, kwa maana ya mafunzo na mambo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo the more you invest in football is the more you grow and develop in football.
Yes.
Kwa hiyo uwekezaji wa Morocco ni tofauti na uwekezaji wetu. Tunapishana kwa mbali.
Kupata matokeo ni nafasi yetu ni finyu.
Mimi kwangu tunachoweza kufanya ni kutengeneza technical discipline ya kuwadhibiti Morocco wasitufunge magoli mengi.
Sawa sawa. Mimi nimekuelewa vizuri zaidi. Vizuri zaidi na zaidi. Ramsey, umemsikia kile ambacho amekizungumza kocha Hemed Suleiman Morocco, lakini pia Clifford Mario Ndimbo anasema kwamba kikosi kipo timamu kiakili na kimwili kuwavaa timu ya Morocco.
na
Kwa the way unavyoona, ili tupate matokeo, nini hasa mwalimu anatakiwa kufanya na angalau tusifungwe magoli mengi kama alivyosema Kaduguda?
katika football siku zote essence ya kuzuia usifungwe magoli mengi ni kucheza katika tunasema ile tactical and technical discipline, kuwa na hivyo vitu viwili. Hiyo ni moja, lakini mbili, unatakiwa kuwa na structure nzuri kiulinzi na kiuchezaji. Sasa hapo ndo tatizo kubwa linakuja. Lakini kitu kingine cha tatu, hiki sio kitu cha mpira, Ni utayari tu wa wachezaji, yaani ile kuwa focused kiwanjani, kuwa na ile amu ya kushinda vitu vyako, kimbia sana kiwanjani,
Concentration.
zingatia kila kitu, kila dakika unapokuwa uwanjani, shinda mipambano yako ukiwa wa kwanza, zuia vizuri, chagua kupiga pasi nzuri, chagua kupiga pasi maeneo salama, unakuwa salama kwa muda mrefu ndani ya mchezo wowote au siku yoyote ambako unakuwa unacheza na mpinzani wa aina yoyote ile. Inapokuja upande wa structure, ukiangalia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars ya Hemed Suleiman Morocco alishatuonyesha ile tayari kuna ile picha au muonekano ambao tunauona, wamekuwa wakicheza hivyo na wanapata matokeo. Unajua kuanzia ule mchezo ambao ni ile sare dhidi ya Algeria kule katika jiji la Algiers ambao ilitupeleka Tanzania Taifa Stars kufuzu AFCON, tulianza kuziona zile tabia za kiushindani ziko pale. Ni kwa sababu gani? Mara nyingi mechi nyingi ambazo Hemed Morocco kasimamia kama kocha mkuu, utaikuta Taifa Stars hawaendi uwanjani wakiwa timu ya kwanza kiwanjani. Walishakubali kwamba sisi kutokana na uchanga wetu, aina ya wachezaji ambao tuko nao, quality na benchi la ufundi lilivyo na maandalizi tuliyoyafanya dhidi ya mpinzani tunaenda kucheza naye, lazima yeye atakuwa ni timu namba 1 kiwanjani, sisi tunaingia kama timu namba 2 kiwanjani. Maana yake sisi tunaenda kama underdog. Tanzania wamekuwa wakicheza katika mazingira ya underdog, underdog, underdog mara nyingi, na ndo umekuwa ni siri kubwa ambayo inaifanya Tanzania inafanikiwa. Haya matokeo ya sare ugenini, matokeo ya ushindi ugenini yanatokana kwamba yani kwenye ule kuna ule msemo kwamba kunguru mwoga, ule msemo wa kunguru mwoga uishi miaka mingi, ndo msemo ambao Tanzania wanatembea nao, kwa sababu mara nyingi hata mpinzani ambaye unaona yes tunaweza tukapishana kiwanjani, lakini bado huwezi kuwakuta Tanzania wakitoka haraka hivyo kwenda kupishana.
Au kwa mwoga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio.
Kwa mwoga,
Huenda kicheko,
Kwa mwoga huenda kicheko,
kwa shujaa.
huenda kilio.
huenda kilio.
Ukitaka kujua kwamba huo msemo una maana, rejelea mchezo dhidi ya Equatorial Guinea na Taifa Stars, alafu njoo uangalie katika ule ubora na viwango vya wale wachezaji, quality kile kikosi kilichocheza cha Equatorial Guinea na ile quality ya kikosi kilichocheza kile cha Taifa Stars, utakuja kupata picha halisi na kuambia kitu gani hapa kwenye huo msemo wa mzee Kaduguda. Lakini pia kauangalie ule mchezo dhidi ya Zambia. Ukiachana na mchezo dhidi ya Zambia, kaangalia mchezo dhidi ya Niger. Utaona namna gani Tanzania sasa hivi wanacheza michezo yao, hata ule mchezo wa Kongo ambao Tanzania wamepoteza. Yaani sasa hivi imetoka kwenye ile Tanzania iliyokuwa inaweza kufungwa, alafu ukaangalia tumefungwa na tumenyanyasika, ila kuna ile tumefungwa na tumecheza. Yaani ukiona mmefika kwenye ile hatua ile tumefungwa lakini
Ndio tunasema tumekufa kiume.
tumecheza, ndo zinaanza zile kauli tumekufa kiume. Yes, unajua kuna ile unapigwa sana alafu unasema ila ilikuwa haki yangu kupigwa.
Hakukuwa na jinsi.
Hakukuwa na jinsi. Ndo hiyo stage ambayo sasa hivi Tanzania tumefika. Tutafungwa lakini sio katika ile humiliation sana, sio katika ile total dominance kwamba tumenyanyasika sana kiwanjani, au mazingira yanakuwa yafanyeje, hayapo sasa hivi, yamepungua kwa sababu
Kwamba hata yule aliyokushinda anasema bwana we.
nimeshinda kigongo kile.
Kabisa.
Lile nimepasua jiwe lile.
Kabisa kabisa.
Ile ambayo ulikuwa unakutana na Tanzania Taifa Stars, unajua wale nitafunga goli 4, nitatulia zangu, nitagusa tu.
Yaani mkikutana kama na Cameroon au Nigeria unasema Tanzania imehukumiwa kifo.
Umehukumiwa kifo. Lakini sasa hivi unajua tunaenda kucheza na Tanzania.
Wakati ule hapana, tunaenda kucheza. Tunaenda kucheza, yes, exactly. Huko sahihi.
Na kitu kizuri ambacho nakipenda nimekiona kwenye timu ya taifa sasa hivi, kuna ule utashi na ile spirit ya wachezaji. Unajua ukiangalia kwa kiasi kikubwa asilimia nyingi kikosi cha taifa kinaundwa na wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Simba, Yanga, Azam. Sasa hivi tumeenda mbali, wachezaji wanatoka Coastal Union, Kagera Sugar, Tabora, Namungo, Mtibwa Sugar, Pamba, wanakuja kuunda kikosi cha timu ya taifa. Lakini wale pia ambao wachache wamejaribu wamefanikiwa kutoka katika mpira wa Tanzania, wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania, wanakuja kuweka experience kwenye kikosi chetu. Kwa kitu ambacho kinakuwepo, mtu unaangalia wachezaji wengi katika haya mataifa makubwa, tunasema yale mataifa 10 bora katika bara la Afrika, utakuta wachezaji wao idadi yao kubwa wanacheza mpira katika zile ligi 5 bora barani Ulaya. Wanavyokuja sasa, utegemei kuona Yaani kwa haraka haraka utategemea kuona kwamba utakuwepo utofauti mkubwa ambao utauona baina ya mchezaji aliyetoka Ulaya akiwa timu ya taifa A na mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania hapa akiwa Tanzania hapa. Lakini kitu ambacho kinatokea sasa hivi uyaoni yale magepu. Kumbuka ile mechi ya Equatorial Guinea, Serhou Guirassy anakuja mbele ya Baka na Jobu kutoka Yanga, yeye katoka Borussia Dortmund. Yeye ndo alionekana anacheza ndanda, alafu wao wakaonekana wanacheza Manchester United.
Hatari sana.
Unaona? Yaani umekuwepo ule utashi wa wachezaji na ile spirit ya upambanaji katika wachezaji wa timu ya taifa ambao iko juu, ile morali ndo inawapeleka kule.
Afu sasa wanakuwa wanautaka sana.
Wanataka kufanikiwa zaidi, kitu ambacho kimefanyaje imekuwa ni advantage kwa upande wa taifa.
Sawa sawa.
Lakini pia kingine ukiachana na hilo, nashikilia mpango madhubuti wa kwenda kuwazuia Morocco. Ukiachana na hizi njia mbili au hivi vigezo viwili ambavyo nimezungumza hapa, itategemea muundo wa mwalimu, ambao muundo wa mwalimu kiuchezaji. Sasa ambayo hiyo sasa huo muundo ili upate vizuri unachagizwa na namna ya uchaguzi wa kikosi, tunasema team selection. Pale katika team selection ndio utakuja kupata muundo. Leo tukacheza katika muundo gani na tukacheza katika mfumo gani. Kuna mkanganyiko huo unatokea hapo, watu wanachanganya kati ya muundo na mfumo. Unaona? Upo muundo wa kiuchezaji na upo mfumo wa kiuchezaji. Kwenye mfumo ndio tunahesabu zile 4 4 2 3 3 5 2 1 5 3 3 2, hizo ni mifumo. Lakini muundo ni namna mnavyokuwa mnacheza pale ambako mna mpira, namna ambavyo mtakuwa mnacheza pale ambako hamna mpira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Tanzania tunatakiwa usiku wa leo kucheza tukiwa tuna mpira tucheze vizuri, lakini pia tukiwa hatuna mpira tucheze vizuri.
Tucheze vizuri.
Hasa tunachezaje vizuri wakati hatuna mpira? Ni kufanya majukumu, tunasema zile football basics. Tufanye vitu vya msingi vya kimpira. Una track mpinzani, unaziba nafasi, unakimbia kushinda mipambano wakati ukiwa unamkaba adui mwenye mpira.
Kuna goli ngapi leo?
Goli.
Ukiziangalia bila kujalisha upande.
Leo tarehe 20 na ngapi?
Leo tarehe 25.
Tarehe 25. Tarehe 25, 26. Kesho asubuhi, kesho kutwa, kesho asubuhi Morocco wanakuwa wametimiza mwaka mmoja bila kufungwa.
Bila kufungwa. Hajawahi kupoteza.
Wamecheza michezo ya katika mashindano rasmi ambayo inatambulika, acha zile friend match. Katika mashindano rasmi
Kwa mantiki hiyo direct anakufa Taifa Stars.
sijamaanisha hilo. Mimi nimetoa ile kodi ambayo Morocco wanayo kwa sababu ujue
Si ndio? Umesema mpaka asubuhi. Au Kaduguda mimi sikumsikia vizuri.
watakuwa wanatimiza mwaka mmoja mpaka
Wanatimiza mwaka mmoja akiwa hawajafungwa.
wakiwa hawajafungwa ndio.
Yaani kama mpaka asubuhi panakucha jogoo amewika, hawajapoteza, manake Taifa Stars kafa.
Unajua shida tunayopata sisi wa Tanzania, kuna kitu tunaita uzalendo.
Morocco ni favorite kwenye mchezo. Unajua
Kuna vitu havihitaji hata uzalendo, kugonganisha taksi na treni hapo.
taksi linapona.
Bwana, twende kwenye michezo kimataifa pale.
Mimi naitwa Ramsey, Taifa Stars tunashinda mechi leo.
Sawa sawa.
Tutakutana asubuhi.
Ramsey, Taifa Stars tunashinda.
Na tutashukuru wote.
Tumalize hapo na wewe Kaduguda.
Tutashukuru wote.
Tutashukuru wote. Sawa sawa.
Kama tutashinda ni jambo tunaliomba, lakini sio rahisi kwa kiwango hicho.
Sawa, mimi nikushukuru sana Bwira Seif Kaduguda.